Naam, na huyu ni Ali Shabani Kamwe, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga. Hapa yupo na moja kati ya vituo vya habari pendwa vya kimichezo nchini, nazungumzia Ochu TV. Na katika habari ambazo tumekujuza ama tumeziandaa leo hii ni kuhusiana na maneno ama mipango ya Young Africans kuelekea katika hatua hiyo muhimu kabisa, hatua adhimu ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na ni kitu gani hasa pengine ambacho Ali Shabani Kamwe atakizungumza. Basi kuwa nami hapa mwanzo mwisho ili niweze kukujuza yale ambayo pengine uko unataraji kuyafahamu kuhusiana na msemaji huyu ama kuhusiana na afisa habari huyu wa klabu ya Yanga, bwana mdogo ambaye anafanya vizuri katika idara yake. Na moja kati ya mipango ya Young Africans kwa mujibu wa Ali Shabani Kamwe ni kuhakikisha wanafika hatua ya fainali ya michuano hii mikubwa zaidi Afrika, na of course hii imekuwa ni shauku yake kwa ngazi ya klabu kwa kuona kwamba timu kutoka Tanzania inafanya vizuri katika michuano hiyo, na ni target ambayo wako nayo Young Africans, ingawa imebadilika vipunde mara baada ya kufuzu kuelekea katika hatua ya robo finali, lakini wakati wanaanza michuano ya klabu bingwa barani Afrika walikuwa na target ya kuishia katika hatua ya makundi, na target hiyo walifanikiwa kwa namna moja ama nyingine, kwa namna ya malengo yao jinsi yalivyowekwa. Lakini pia ni kama inaonyesha ni kama hali ya kukosa confidence, ni kama Young Africans hawana hali ya kujiamini katika idara yao, katika uongozi wao. Unapokuwa unaweka malengo madogo alafu mwisho wa siku una timu nzuri ambayo inaweza kupambana na ikafika mbali, ina maana kwamba wanakosa kujiamini kwa namna moja ama nyingine. Lakini wakati mwingine si vibaya, kwa sababu pia inaondoa pressure, inaondoa ile hali ya shauku kwa wachezaji pengine kuwa na kimuhemue cha kuweza kufanya vizuri zaidi, na mwisho wa siku wanaangukia katika kupoteza. Of course imekuwa ni malengo tofauti tofauti, lakini kimsingi ama target ni moja tu, ni kuhakikisha timu inafanya vizuri na inafanya vizuri katika ligi ya ndani, lakini pia inafanya vizuri katika ligi ya nje. Na of course Ali Shabani Kamwe yeye haiko nyuma kutujuza hayo, anaelezea namna ambavyo kama uongozi wa Young Africans umejipanga vipi kuelekea katika michuano hiyo ya klabu bingwa, ambapo sasa hivi wanafahamu ya kwamba wamepangiwa na miamba ya Afrika Kusini. Hawa ni mabingwa wa African Super League. African Super League finali ilipigwa ilikuwa ni dhidi ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Ahli Football Club, na bingwa akaibuka kwa Mamelodi ambaye anakwenda kukutana na Young Africans katika kipute cha kufuzu hatua ya nusu finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ni nini hasa ambacho Young Africans wanatakiwa kukifanya kuelekea katika mchezo huo? Hapa afisa habari anasema ya kwamba ni umoja, ushirikiano na nguvu ya pamoja tu ndio ambayo inahitajika kwenda kumwangamiza huyo mtoto kutoka pale Madiba, na anazungumzia juu ya Masandawana ama unaweza kuwaita Brazilians ama unaweza kuwaita Mamelodi Sundowns. Ni vijana ambao wanaopiga mpira mwingi kweli kweli katika bara la Afrika hivi sasa, na wachezaji ambao wanacheza hapo of course ni wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa, na wamethibitisha hilo katika mechi ambazo wamekuwa wakicheza, na kuna tofauti mkubwa sana kati ya Young Africans na Mamelodi Sundowns katika swala la performance. Tunavyozungumzia Mamelodi.